Sasa tunaangalia kusoma input kutoka kwenye keyboard. Tunahitaji nini? Tunahitaji ili kusoma data kutoka kwenye keyboard, tunahitaji mkondo, yani stream. Kwa hiyo na hizi streams ama hii mikondo inakuwa nawakilishwa na classes ambazo zipo kwenye package ama mfuko wa package. Kwenye Java nasema package ya java.io. IO maana yake input output. Kwa hiyo kwenye Java tunatumia libraries, na hizi libraries zinakuwa na packages, na ndani ya packages zinakuwa classes. Sasa hivi jua hivyo, baadaye tutakuja kuelezea zaidi jinsi gani tunavyozitumia. Kwa hiyo zipo aina mbili za streams, zipo input na output streams. Kwa hiyo kuna system.in, hii ni input stream, na system.out kama ulikuwa unakumbuka, kama tulivyokuwa tunaitumia hii, tumeitumia sana, ni print stream. Kwa hiyo input stream hii inatumia kifaa cha kawaida standard device ambacho by default inakuwa ni keyboard, na hii inatumia monitor. Kwa hiyo kama hujaelewa hapo jinsi gani keyboard ni Java inavyosoma data kutoka kwenye keyboard, subiri nikupe mfano. Kwa mfano una ziwa lako, tusema nimekusudia ziwa la maji. Kuna ziwa, tuseme ziwa Victoria. Kwa hiyo chukulia ziwa Victoria, unahitaji maji kutoka ziwa Victoria kutumia katika matumizi ya kawaida ya nyumbani ama katika kumwagilia mazao na vingi vingine. Ili tupate yale maji sogea karibu na sehemu ambayo nakaa. Kwa mfano mimi nakaa Magomeni. Kwa hiyo haya maji haitaji mkondo, kwa sababu mkondo ndio utasogeza haya maji karibu. Kwa hiyo tuseme mkondo mto, labda mto wowote ule anapitisha maji maeneo ya karibu, lakini siwezi kuchukua maji kutoka kwenye mkondo nikagawa nyumbani, yakafika nyumbani. Tunahitaji kitu ambacho kitasambaza maji majumbani yakatumika kwa kazi mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji pipe. Kwa hiyo nadhani hivyo ndo Dawasco inavyofanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia hivyo, kama umeelewa hivyo, sasa chukulia mfano, chukulia sasa ziwa lako ndo keyboard. Kwa hiyo unataka maji kutoka kwenye keyboard. Kwa hiyo unatumia system in. Kwa hiyo ili kusoma kuchukua maji kutoka kwenye keyboard nahitaji mkondo ambao tunatumia java.io.inputStreamReader, class ya input stream reader. Hii ndio inachukua. Kwa hiyo ili tuweze kusoma ile data vizuri, sasa tushaichukua, tushaiweka, tunaita tusome vizuri. Hapa tunatumia buffered reader, java.io.bufferedReader class, ambapo hapa ndo tunasoma data. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo jinsi gani tunatengeneza object ya input stream reader, tunatengeneza hivi. Kwa hiyo tunatengeneza mkondo. Kwa hiyo input stream reader tuna object yetu tunaita mkondo. Kwa hiyo inakuwa new input stream reader system.in. Kwa hiyo hii itachukua data kutoka kwenye keyboard. Kwa hiyo hii buffered reader bl new buffered reader, hii ni class. Kwa hiyo hii class itakuwa na methods. Kwa hiyo methods ambazo zitasoma data kutoka kwenye keyboard. Kwa hiyo hii buffered reader inasoma data ambayo itakuwa imetoka kwenye keyboard hapa. Kwa hiyo hii buffered reader class na hii object itapewa methods ambazo zinaweza kusoma data kutoka kwenye input stream reader object ambayo imesoma data kutumia system in. Kwa hiyo twende kuangalia kuimplement kwenye Eclipse. Tuangalie sasa jinsi gani tunaweza kuimplement. Kama unavyoona hapa nimeshatengeneza template, file ya soma keyboard ambayo ina class soma keyboard. Kwa hiyo hii ni template ambayo tutatumia kuandika programu yetu ambayo itasoma kwenye keyboard. Kwa hiyo kwanza kama nilivyosema, stream zote zinawakilishwa na classes ambazo kwenye Java IO. Kwa hiyo kuzihitaji ama kuziagiza natumia neno import java, nasema java.io star. Hii star maanake ni una import classes zote ambazo ziko kwenye java.io, ama unaweza kuimport moja moja, unaweza kusema java.io.inputStreamReader. Kwa hiyo hiyo ndo jinsi ya kuimport. Kwa Kwa hiyo ukija hapa tunaangalia, tumeandika comment, hii programu inasoma. Kwa hiyo ili programu yetu iweze kufanya kazi, iweze kurun na wakati inachukua data kutoka kwenye keyboard, lazima inabidi to throw exception. Kwa hiyo ni IO exception. Kwa hiyo kwa sababu, kwa hiyo any mismatch ya data ikitokea ama chochote kienda wrong kwenye data, kwa hiyo hii program ita throw IO exception. Kwa hiyo kwanza tunataka tutengeneze input stream reader object ya input stream reader. Kwa hiyo tutatengeneza input kama tulivyoangalia kwenye presentation, natengeneza. Kwa hiyo tutasema mkondo. Kwa hiyo tuseme new input stream reader. Kwa hiyo inasema nini? Inasoma kutoka system.in. Kwa hiyo hapo tayari ishatengeneza object ambayo itasoma object ya input stream reader. Kwa hiyo tunachofuata ni kutengeneza object ya buffered reader. Kwa hiyo tutasema buffered reader, tuseme br ni sawa na new buffered reader. Kwa hiyo tutaweka mkondo. Kwa hiyo tayari ishatengeneza object ya buffered reader. Kwa hiyo tuko tayari kumuuliza user, mtumiaji, na kumwambia aandike maneno anataka kuandika kwenye keyboard. Kwa hiyo hapa tumesema ita print, itamwandikia tafadhali sema y kwa maana yes au n kwa maana no. Kwa hiyo tutataka tusome sasa. Kwa hiyo ili kusoma tutatengeneza variable ambayo itakuwa ni character, tutatumia data type character. Kwa hiyo tuseme ch. Kwa hiyo alafu hapa tutafanya casting. Kwa hiyo alafu tutafanya br.read. Kwa hiyo hapa kilichotokea ni kwamba tumechukua object ya br alafu tumetumia method read. Hii method read inasoma characters kutoka kwenye object yetu ya input stream reader ambayo inasoma kutoka kwenye keyboard. Kwa hiyo inasoma character, alafu baadaye tumefanya data type casting. Hii data type casting maana yake tuna convert ama tunabadilisha hii data type ya hii kinachotoka kwenye br read na kuifanya kwa character ambayo tutaingiza kwenye variable yetu ch, kwa sababu hii inarudisha integer. Kwa hiyo hii ni method ya buffered reader object. Kwa hiyo kila tukienda mbele tutasoma method nyingine zaidi ambazo tunaweza kuzitumia. Kwa hiyo tukisoma hapa tutaangalia tunasema ch. Kwa hiyo if ch ni sawa sawa na y, tutaona kwamba tutasema kwamba umesema ndio. System itamwandikia umesema ndio. Na else if, hapa nimekosea. Kwa hiyo inabidi uwe makini unapoandika. Kwa hiyo else if ch ni sawa sawa na n, system ambayo umesema hapana. Na vile vile nataka atachosema chochote ambacho hakipo baina ya y na n, nataka system umwambie kile alichotype alafu mwambie sio sahihi. Kwa hiyo tujaribu kurun hii application, tuangalie. Kwa hiyo tukirun tumeambiwa kwa hiyo naambiwa tafadhali sema y au no, y au n kwa maana no. Kwa hiyo tukisema y, system inasema umesema ndio. Kwa hiyo tukirun tena ambapo tuna error. Hii error inatokana na program ambayo umetengeneza ambayo tutaangalia kwenye part 2. Kwa hiyo tuki proceed tutaambiwa tuandike n. Kwa hiyo umesema hapana, kwa hiyo inafanya kazi. Kwa hiyo tuendelee tena, naambiwa nini sasa hivi? Sasa hivi tuandike h. Kwa hiyo h imesema h sio sahihi. Kwa hiyo program inafanya kazi. Kwa hiyo tukutane kwenye part 2 ya darasa hili.